Msamaha kifo cha Charlie Kirk, mjane atangaza msamaha mbele ya Trump. Maelfu ya watu walimwaga machozi ya kuaga mwanadiplomasia wa kihafidhina Charlie Kirk katika ibada ya mazishi iliyojaa hisia, imani na ujumbe wa kushangaza wa msamaha. Ibada hiyo iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa State Farm, nyumbani mwa timu ya Arizona Cardinals, ilihudhuriwa na watu mashuhuri wa harakati za kihafidhina na viongozi wa kisiasa, akiwemo rais wa zamani Donald Trump na makamu wa rais JD Vance. Ukubwa wa tukio hilo, ambapo zaidi ya watu 2,000 walijaribu kuingia, wengi wakikataliwa kutokana na ufinyu wa nafasi, ulisisitiza athari kubwa ya Kirk katika siasa za Marekani. Wakati wa kugusa moyo wa ibada bila shaka ulikuwa ni wa Erika Kirk, mjane wa Charlie. Kwa kilio na kwa nguvu isiyoyumba, Erika alitoa ujumbe wa msamaha kwa mtuhumiwa mauaji ya mumewe Septemba 10 katika chuo kikuu cha Utah Valley. Maneno yake yaligusa sana mioyo ya wasikilizaji, wengi wao wakililia.
That man, that young man, I forgive him. He wanted to save
Charlie alitaka kuokoa vijana kama yule aliyemnyang'anya maisha yake.
young men just like the one who took his life.
Erika aliongea kwa hisia akilinganisha na dhabihu ya Yesu Kristo. Alisema kijana huyo, ninamsamehe.
That young man.
Kauli hiyo ilikutana na makofi makubwa na hisia za hofu kwa wale waliohudhuria mazishi hayo.
On the cross, our Savior said,
Mtuhumiwa aliyetambulika kama Tyler James Robinson alikamatwa siku mbili mara baada ya shambulio hilo la risasi na kushutumiwa kwa mauaji ya kukusudia.
Father, forgive.
Wakili wa serikali na utawala wa Trump wote wameonyesha nia yao ya kutafuta hukumu hiyo, adhabu ambayo Utah inatekeleza kwa kupigwa risasi. Uzito wa kesi hiyo ulitupa kivuli kirefu juu ya mazishi, ukilinganisha ujumbe wa msamaha na ukweli mgumu wa mfumo wa sheria. Zaidi ya msingi wa kihisia wa ujumbe wa Erika Kirk, ibada ya mazishi ilikuwa ushahidi mkuu wa urithi wa Kirk. Waongeaji walisimulia hadithi zinazoonyesha kujitolea kwake kwa sababu za kihafidhina, shauku yake ya kuwashirikisha vijana katika mazungumzo ya kisiasa na imani yake isiyoyumba katika nguvu ya imani. Kwa kumalizia, ibada ya mazishi ya Charlie Kirk ilikuwa zaidi ya kuaga kwa huzuni. Ilikuwa ni onyesho la nguvu la athari kubwa mtu mmoja anaweza kuwa nayo, ushahidi wa nguvu isiyoyumba ya imani mbele ya huzuni isiyoweza kufikirika, na ukumbusho mkuu wa ugumu wa haki na msamaha katika taifa lililogawanyika sana. Ujumbe wa msamaha unaorudiwa ulitolewa na mjane aliomboleza, bila shaka utasikia kwa muda mrefu na utabaki kuwa historia kwa taifa la Marekani. Swali lililobakia ni je, licha ya msamaha uliotolewa na mjane huyo, je, serikali ya Marekani itaendelea kumshikilia na kumtuhumu kijana huyo Tyler James Robinson? Tuandikie maoni yako kupitia channel yetu YouTube as Wananchi TV. Kikubwa usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zote za kisiasa ndani na nje ya nchi, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, X, zamani Twitter, TikTok na kwingineko as Wananchi TV. Tukutakie maendeleo ya siku njema, bye bye.